Mkuu wa jeshi la Taiwan amefariki katika ajali ya helikopta Alhamisi asubuhi ambayo iliua pia watu wengine saba, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imesema. Watu watano walinusurika helikopta hiyo ilipoanguka katika eneo la milima nje kidogo ya mji mkuu Taipei. Jenerali Shea Yiming alikuwa anasimamia ulinzi wa Taiwan dhidi ya kitisho cha China ambayo inaichukulia Taiwan kama sehemu ya ardhi yake. Helikopta hiyo ilikuwa inasafiri kutoka mji mkuu Taipei kuelekea kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho. Mafuriko makubwa katika mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, yameua watu wasiopungua 16, wengine maelfu kukoseshwa makazi na kusababisha uwanja wa ndege kufungwa. Mvua za msimu wa monsoon zimejaza mito na kusababisha majengo kadhaa kuanguka katika jimbo la Banten. Mvua hizo pia zimesababisha mitaa ipatayo 169 katika mji huo kujaa maji na kusababisha maporomoko ya matope katika vitongoji vya mji wa Jakarta. Zaidi ya watu 31,000 wamepatiwa hifadhi ya muda baada ya maji ya mafuriko kujaa kiwango cha mita 2.5 katika baadhi ya maeneo. Maafisa wanasema itachukua siku kadhaa kuweza kupunguza viwango vya maji katika mitaa na watu kurejea majumbani mwao. Kiwanda kimoja kilishika moto na kuteketea katika mji mkuu wa India, New Delhi, leo na kujeruhi watu kadhaa ikiwa ni pamoja na maafisa wa zimamoto. Maafisa wanasema watu watatu waliokolewa kutoka katika kifusi cha kiwanda hicho magharibi ya mji wa New Delhi. Magari 31 ya zimamoto yalifika katika eneo hilo katika juhudi za uokozi na juhudi zinaendelea kwa hofu kuwa watu wengine wengi wangali ndani ya kifusi hicho. Mashahidi wanasema walisikia mlipuko mkubwa majira ya alfajiri leo na muda mfupi baadaye majengo ya kiwanda hicho yakaanguka. Nchini Marekani, mashabiki wa michezo wanaomboleza kifo cha David Stern, kiongozi wa zamani wa ligi ya mpira ya vikapu NBA, aliyefariki Jumatano akiwa na umri wa miaka 77. Stern ambaye aliongoza NBA kwa miaka 30 anasifiwa kama kiongozi ambaye aliinua umaarufu wa ligi hiyo baada ya kuchukua uongozi wake mwaka 1984. Chini ya uongozi wake, NBA iliongeza timu saba mpya, kuunda ligi ya wanawake WNBA na ligi ndogo zinazojulikana kama G League kuandaa wachezaji kuingia katika ligi kubwa. David Stern pia alihusika katika kufanya NBA kuwa ligi ya kimataifa kwa kusajili wachezaji kadhaa kutoka nje ya Marekani na kufanya mechi za NBA kutangazwa katika nchi zipatazo 200 duniani.